Katika hili la kuisimamia serikali, sababu kubwa, sisi ndio tuliowaahidi wa Tanzania, sisi ndio tulioimba yena yena kutafuta kura, tukakubaliana, tukaingia mkataba na Watanzania wakatuamini. Lakini mwaka 2015 tutakaoenda kutoa hesabu ya nini kimefanyika, sio serikali, sio wakurugenzi, sio wakuu wa wilaya, sio watendaji wa kata, tutakuwa ni sisi CCM ndio tutakaokwenda kuambia Watanzania tulichoahidi tumefanya 1, 2, 3. Na katika ziara pamoja na ilani, lakini tumekuwa tukisikiliza kero mbalimbali ambazo watu wanakutana nazo. Na ukija Kimara, ukija Ubungo, ukiacha tatizo la maji, maji ni kubwa. Bahati mbaya mna mbunge hapa, kila akisimama bungeni anapinga kila kitu. Hata tukipeleka bajeti ya kuongeza pesa za maji wakati wa kupiga kura, na kesho kutwa wanapiga kura, muangalieni, mtamsikia anasema hapana. Alafu baada ya pale anataka andamanishe watu wadai maji aje Dar es Salaam. Lakini bahati nzuri mradi wa maji juzi nimepita ule wa kutoka ule unaopitia njia ya Bagamoyo, mambo yanakwenda vizuri. Tunaamini baada ya muda tatizo litapungua. Halitaisha. Mtu akikuahidi litaisha kabisa anakudanganya, lakini litapungua. Jambo moja ambalo tutawasaidieni, na naomba viongozi wa chama mtusaidie, jimbo la Ubungo na Kawe, majimbo ambayo yako kwenye msiba kwa miaka 5, namna ya kuwafariji ni kutoa upendeleo kidogo kwenye huo mgao wa maji. Nadhani itasaidia kidogo kuwafuta machozi ambayo wamekuwa wanalia kwa muda. Lakini mimi ni mpitaji wa barabara hii kwa muda sasa. Hii barabara imekuwa ni kero kubwa kwa sababu ya foleni. Kweli si kweli? Naambiwa kuna watu wanatoka huku kwenda mjini kwa masaa 4 mpaka 5.
Ni kweli.
Wanatoka mpaka 6 wanasema. Nasikia kuna watu anatoka kazini anafika nyumbani kwake saa 6, saa 9:30, saa 10 lazima amke arudi tena mjini kwenda kufanya kazi. Na nasikia mpaka maisha sasa yanaanza kuwa mabovu ndani ya nyumba za watu. Wakati umefika hili swala tusiendelee kulalamika na kunungunika. La kwanza nilikuwa nawauliza wenzangu, sheria inataka mkandarasi anayejenga barabara, na Mnyika angekuwa na akili kidogo ili angelipigia kelele, lakini sasa yeye anahangaika na mambo ya mbinguni, amesahau mambo ya Ubungo hapa. Mkandarasi anatakiwa kutengeneza njia mbadala ya ile njia ambayo anaijenga kama amepewa kazi ya kandarasi. Na mimi ninachojua, kwenye pesa ya kujenga barabara kama hii huwa kuna pesa za kumsaidia kujenga njia za pembeni. Moja ya jambo ambalo naliona hapa, hakuna njia ya pembeni. Strabag akiamua kujenga basi barabara yote inakuwa matatizo. Mimi nadhani iko sababu ya kukaa na watu wa serikali tulizungumze, tuone haiwezekani, haya mateso sasa inatosha. Watu wameteseka sana hapa sana. Kwa hiyo niombeni kama msemaji wa chama chenu, lakini kama mdau wa Ubungo, takwenda kuwashauri wakubwa, tukae, tuwalete wadau mezani, tuwalete TANROADS tuzungumze nao, tuwalete Strabag tuzungumze nao. Unajua hata kama tumepewa iwe ni mkopo iwe ni msaada, lazima huo mkopo au msaada usigeuke kuwa kero au unyanyasaji kwa watu.
Ni kweli.
Mimi naamini Tukikaa na mimi niwaahidi, tutakaa tuzungumze, tumlete Magufuli na TANROADS yake, tuwalete wadau wa barabara hii wachache, wawakilishi wao, tukae chini tuzungumze. Tumlete anayejenga naye tukae naye chini tuzungumze. Nimeangalia hizi barabara, hii barabara hapa ingetengenezwa kidogo tungeweza kupunguza sana hii foleni, lakini barabara yote imejaa mashimo, na nadhani uwezo wa huyo kupitisha katapila akachonga kidogo inawezekana, tukaondokana na hii kadhia. Sio tu kwamba ni kero kwa wananchi, lakini pia imekuwa ni msalaba kwa uchumi wa Dar es Salaam. Tukikaa kimya tutakuwa hatuna maana. Ninachoahidini na kwingi tulikoahidi mambo yamekwenda sawa, tutawaomba wadau tukae, tumuite waziri anayehusika tuzungumze, tuwaite wajenzi wanaojenga tuzungumze, tuwaite TANROADS, tuwaite na polisi nao, maanake ukiongea na madereva hao wanazungumza pia tatizo la trafiki pale pale Ubungo Mataa. Inafika mahali sasa mtu anayekaa huku anaona ni kero kukaa huku. Nachoahidi hili nimelichukua na ni moja ya mambo ambayo baada ya muda tutaanza kuona matokeo yake. Kwa kuwa mbunge ameshindwa kulisemea, akili ya kulisemea hana, uwezo wa kulisemea hana, pa kulipeleka hana, basi mimi niliyepewa dhamana ya serikali tutashughulika nalo tupate majibu yake, na chama chenu kinaweza. CCM oye! Haya mengine nimesha yazungumzia. Wenzetu, na bahati mbaya jimbo la Ubungo nyinyi mtakuwa na uzoefu. Niliwahi kusema wakati wa kampeni, leo miaka minne mitano baadaye, ukweli niliousema unadhihirika. Nilisema hivi, wapinzani ukimpa jimbo, jimbo kwao ni njia ya kwenda mahali fulani. Akishapita kazi anayoifanya ni kushughulika na siasa ambazo anadhani zitajenga chama chake na sio atawatumikia watu. Nenda ukaangalia majimbo yote ambayo wapinzani wamepewa, yote wanachofanya wanahangaika na namna ya kujenga chama chao. Utasikia leo amepeleka hoja binafsi, hoja binafsi yenyewe ya kudai Tanganyika. Wana Ubungo, mnataka Tanganyika, mnataka maji, mnataka Tanganyika, mnataka barabara ipitike sawa sawa, mnataka Tanganyika, mnataka elimu yenu iende sawa. Lakini anahangaika kucha kuchwa, akilala halali anahangaika kuhangaika na nini? Tanganyika. Bahati mbaya hata wakati Tanganyika inaungana na Zanzibar, hata mimba alikuwa hajatungwa. Lakini ana uchungu kuliko wale walioiona. Ashughuliki na Ubungo. Nenda Kawe, matatizo hayo hayo. Kuanzia asubuhi wao wanahangaika na siasa za mbinguni. Siasa za majimbo yao hawana muda nazo. Nimeenda Kigoma, nikaenda jimbo la Zitto Kabwe. Ukisikia anavyotoka mapovu kudai mambo ya huku, utadhani kule mambo yake safi hovyo. Nimetoka juzi kwa mtu anaitwa Tunao mradi wa umeme vijijini. Nimetoka Singida, karibia majimbo yote, vijiji 40, 30, mwisho 35 ndio mwisho kabisa wanapata umeme mwaka huu. Jimbo la Lissu kijiji kinapata umeme kimoja, na kinapata umeme kwa sababu kuna mgodi pale, vinginevyo hakuna.